KASI Media. Wow.
Urusi inasema itawapeleka wanamuziki vitani nchini Ukraine katika jitihada za kuongeza ari ya wanajeshi wake. Wizara ya Ulinzi ilitangaza kuundwa kwa kikosi cha wabunifu wiki hii ikisema kuwa kitajumuisha waimbaji wa muziki. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza iliangazia kuundwa kwa kikosi hicho katika sasisho la kijasusi siku ya Jumapili. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alitembelea wanajeshi walio vitani nchini Ukraine, serikali ilisema. Katika taarifa iliyotumwa kwa Telegram, Wizara ya Ulinzi ilisema Bwana Shoigu alifika karibu na maeneo ya kupelekwa kwa wanajeshi na kuangalia nafasi za juu za vitengo vya Urusi katika eneo la operation maalum ya kijeshi. Iliongeza kuwa alizungumza na wanajeshi waliokuwa mstari wa mbele. Ziara hiyo iliyoripotiwa inakuja wakati maafisa wa ulinzi wa Uingereza wanasema kwamba ari ya chini ya wanajeshi wa Urusi inaendelea kuwa hatari kubwa katika jeshi la Urusi. Uingereza ilisema kikosi kipya cha wabunifu ambacho kinafuata kampeni ya hivi majuzi inayowahimiza umma kutoa vyombo vya muziki kwa wanajeshi inazingatia matumizi ya kihistoria ya muziki wa kijeshi na burudani iliyopangwa ili kuongeza ari. Lakini walihoji kama kikosi kipya kingeweza kuwavuruga wananchi ambao kimsingi wamekuwa na wasiwasi kuhusu viwango vya juu sana vya majeruhi, uongozi mbaya, matatizo ya malipo, ukosefu wa vifaa na risasi na ukosefu wa ufafanuzi kuhusu malengo ya vita.